Asifiwe. Tunataka kuleta mgeni wetu. Najua una gumu unalopitia, lakini katika hilo gumu leo utajua kwamba Mungu yu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya askofu naomba nimlete moja kwa moja mtumishi wa Mungu Bishop Timoth ambaye amekuwa baraka wiki hii. Tumemwona Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu, pigia Bwana Yesu makofi anapokuja. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa shukurani kwa mama ambao ametupokea. Tunasema tena mama asante. Katika wiki tulizungumza mambo mengi ambao kichwa ya neno likuwa kuteketeza wala kubomoa kazi ya uchawi katika familia zetu. Bwana asifiwe sana. Na tuliingia hapo na tulipanda, tulishuka, lakini kwa dakika hii ambao Mungu ametupa kwa saizi, nataka nikuletee neno fupi sana ambayo inaweza kuwa faraja tena kwa maisha yako. Mwambie mwenzako unaonaje? Siasikia bado. Mwambie mwenzako unaonaje? Mwambie tena hapa kwenye tuko unaonaje? Utanisaidia, hata Swahili yangu ni mbaya lakini utaitengeneza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuona kwa macho yako unaona kama hakuna kitu, lakini mimi nakuja kukwambia kwa macho ya pili ambao ninaona kwenye mlima wa moto kuna kitu kimeanza kipya, kwa sababu Biblia inasema utukufu wa nyumba ya pili itashindia utukufu wa nyumba ya kwanza. Acha nikwambie, mjukuu ana nguvu kushindia ya baba. Ambia mwenzako, wewe uko sehemu ya mwana wala uko sehemu ya mjukuu. Ya. Siku ya tano vendredi nilisema hivi, kuna kuwa generation ambao Mungu anaanza kuiandaa ili wabebe jina ya mama tena zaidi.
Kizazi.
Ha?
Kizazi.
Kizazi. Kizazi, ingia, kizazi ingia. Okay, kuna kizazi ambao Mungu anaanza kukiandaa kwa sababu watabeba Mungu wa mama, waingize, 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 waingize hadi huko chini huko, hadi huko chini huko. Ningekuwa Kongo ningesema Lubumbashi, ningekuwa Kongo ningesema Kolwezi, ningekuwa Kongo ningesema Bandundu, ningekuwa Kongo ningesema Tshikapa. Hivi niko Tanzania, nisaidie Dodoma, Mwanza, huko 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 kuna generation, kuna kizazi.
Amen. Kuna kizazi.
Kama uko pamoja nami, sema niko karibu hapa kwenye kizazi hii. Habari nisikia. Amwe baba afe lakini mama abaki. Sitavuka hapa, mama iko. Nasema hivi, halo, baba afe lakini mama abaki. Navuka tena zaidi, acha baba azeeke lakini mama sizeeke. Baba akizeeka anazeekaka mubaya, anasaulika na watu. Niongee wala nisiongee? Kwa hii madakika kidogo tu. Ninaomba Mungu mama asikufe lakini baba azeeke wala ahamishwe, lakini mama abaki, kwa sababu atajua siri ya baba na ataambia mwana siri ya baba. Hayafika. Hayafika. Nataka nikufikishe fasi. Nataka nikubebe hapa. Hapa Jonathan nikubebe. Sikia. Ilibidi Isaka azeeke, aambie mtoto wake asema, wende porini utafute nyama ili nikubariki. Lakini mama alikuwa kingali na nguvu na sikio kusikia, akamwambia Yakobo, hautaenda porini. Yakobo, tafuta nyama, mimi nitapika. Kuna siri ya maisha yako, haiko kumikono ya baba, iko kumikono ya mama, haiko kumikono ya baba, iko kumikono ya mama. Ninakutangazia asubuhi ya leo, mchana wa leo, kuna siri ambayo mama iko nayo juu ya maisha yako. Tuko pamoja? Sikia, Salomo, Sulemani akasema wende ujifunze kwa nyengelele. Sikia.
Sisimizi.
Ha?
Sisimizi.
Sisimizi. Asema wende kusisimizi upate akili. Sisimizi haina mfalme, lakini najua kutafuta nini? Maisha. Unajifunza kwa nani? Nani baba yako? Nani mama yako? Mwenye alishindwa usijifunze kwake. Jifunze kwa mtu aliresi, alifaulu.
Mtu aliyefanikiwa.
Mtu mwenye alifaulu. Mtu mwenye alifaulu, ikaa kwenye miguu yake ujifunze, kwa sababu maisha yako ipate heri. Ni ambao mnanifuata kwa television.
Wewe ambao unanifuata kwenye TV.
Aha, namitangazia wajukuu wa mama Rwakatare, askofu mkuu, tunakuja. Sitadiita mtoto, mimi nadiita mjukuu. Unajifunzia kwa nani? Kwa mtu ambaye alishindikana. Mwenye alishindikana atakuambukiza kushindikana. Mwenyewe akufaulu atakuambukiza hewa ya kutokufaulu. Ukijifunza kwa mtu ambao aliendelea, na we batakuita maendeleo, batakuita jibu, watakuita maendeleo. Ninatangaza hii kizazi ni kizazi ya watu ambao watajifunza ili watuite maendeleo.
Amen.
Siku ya tano niambia watu hapa, kila wote mwenye aliingia hapa
Kila mtu aliyeingia hapa.
na alitoka akasema vibaya, ninamwambia hivi, ninamuonya hivi, aje alombe msamaha ikingali mapema. Kundoto ya mama sikukuwaka, lakini nilikuwa kiroho.
Hallelujah.
Kwa watoto wa mama siko hata nafasi, lakini Mungu alinipa ujumbe nikuya nikuambie, hiyo mila ya damu yako lazima tuikate na ulombe msamaha. Mungu wake akuwe Mungu wako, rudia kwenye njia. Tasema kidogo sana. Na wewe ambao uko hapa, kama ulidumu kukritike
Kuongea vibaya.
juu ya mama na kuomba, anza kutafuta jinsi utatengeneza. Haunielewi. Ninakuya na kafunguo kidogo tu asubuhi ya leo.
Sita ambako unatafuta
Mafanikio unayoyatafuta.
haiko mbali na wewe, iko hapa. Inalingana na jinsi uko naona, unaona nini. Kitu ya zamani ndio watu wanakisahau. Nilikuwa na miaka 15.
Miaka 15.
Mtu wa kwanza ambaye alianza kutushuhudia jina ya mama ni mtu ambaye wanamuita Ramutume.
Mtume Raha.
Mimi sikujua mama, lakini jina lake nilijua. Leo ninakuwa na zaidi ya miaka 25.
25.
Zaidi. Muna chombo lakini hamuelewi opportunité ya kubeba mafuta hii. Siku atakuwapo utangaika, kwa sababu wajukuu wanakuya na vitesi ya juu.
Wanakuja na spidi ya hali ya juu, kasi kubwa.
Ngo tulianza na mama, haiko maneno ya kuanza. Maneno ni kumuona, unamuonaje? Tulikesha naye, tulipanda milimani, haitoshi, lakini ulimuona aje? Ulimuona kama mama, ulimuona kama nani? Ili upokee zawadi kutoka kwake, ili upokee mafuta kutoka kwake, lazima muone mara pili.
Hallelujah.
Usimuone oh. Watoto wa mama wa kizazi yake weko hapa. Simama nikuone. Watoto wa mama mbali zaa mwenyewe
Waliozaliwa na mama.
wanaondoka. Ba. Simama. Simama. Wewe unacheza kabia.
Simama.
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 Wewe represente moya mtoto wake.
Akilisha mmoja.
Hakikisha moya. Simama tu hapa.
Akilisha mmoja wanaye.
Unamwonaje mama je? Kama mama yako, kama mtumishi, kama njia, kama funguo, kama baraka, kama je, wewe unamwonaje? Never. Sikia, watoto wa wachungaji wanapoteza neema kwa sababu wanamuona mama. Tusimuone mama, hata alinibeba miezi 9 mtumbo. Ya kwanza naona ni chombo cha Mungu, alinitilia mbele yangu ili nibarikiwe, alinitilia mbele yangu ili niinuliwe, alinitilia mbele yangu ili anipasulie njia, alinitilia mbele yangu ili nijulikane nyuma ya mama. Elia alianza kwenda safari. Watoto wa manabii wakamwambia Elisha, unajua leo bwana wako atainuliwa. Elisha hakukuwa na arifa yote wala taarifa yote, lakini Elisha akawaambia, mkaeni kimya, ninajua mwana wala mwana sisi bebete mwana, un fils nous est né, le fils.
Taarifa. Mwana, mtoto. Mwana amezaliwa kwetu.
Yes. Mwana eko tofauti na mtoto.
Hallelujah.
Mtoto analia kila saa zote. Mlima wa Moto tuko, munipe dakika niongee tu kidogo. Mwana eko tofauti na mtoto. Mtoto analia, me mwana anajua kutetea haki ya baba yake, haki ya mama yake, anajua kuongelea haki yake. Elisha hakujua, lakini wakati walimwambia akasema, kaeni kimya, ninajua.
Hallelujah.
Nyuma ya mama unasema nini wewe?
Kwenye mama iko wakati alienda Dodoma, wewe ulisema nini? Alikuachia utawale muda kidogo, wewe ulisema nini? Uliongea nini? Na kuja kurudisha kichwa ambacho kilianza kwenda pembeni. Kama unataka unarudia, na Mungu wa madhabahu hii akuwe Mungu wako.
Amen.
Wakati mama ipo ndani ya chumba yako, unaongea je? Wewe na mke wako, wewe na bwana wako. Kama bwana tengeneza. Wewe na watoto wako, wakati wa jioni, wakati unaomba, unaongea je juu ya mama? Mwana ni ule ambao mzazi haiko, lakini mwana anajipiga kifua. Wakati mama anarudia, anakutana alisonga, alishota mai, alikolopa, alifagia, alitayarisha chakula.
Teki.
Mama anakuja anasema, ninasikia raha ya kuzaa.
Hallelujah.
Ninaongea na roho yako. Nikimaliza nitaondoka. Lakini acha nikuambie, wewe unakosa baraka kwa sababu ya akili yako na kutokuona kwako. Unaona vibaya. Elisha walifuka, akamwambia we unanifatafata je? Sina kwambia rudia. Akamwambia papa, niko kole sere simante, sitakuacha.
Nimeambatana, nimeungamana.
Kisha akamwambia omba basi kenye unapenda nikupe. Akamwambia napenda roho yako. Mara mbili. Elia alichanganyikiwa, akamwambia unaomba kitu kigumu sana, kia nguvu sana,
Kitu kigumu.
kia kigumu.
Kigumu.
Tengeneza mwenyewe kitu kigumu sana. We nani alikupa hii akili? Sikia, watu wote ambao wako pembeni ya mama, kama mtakuwa na macho ya kuona, na miambia tutabeba hiki kitu tunakirudisha Kongo. Tutaanza kuya tu hapa, tunatega, tunapata mafuta, tunapata maelekezo, tunarudia, tunafaidikia kwetu.
Tunachota.
Lakini nyie mnisikie hapa, napenda tuwashe moto Tanzania, tuwashe moto Kongo, tuwashe moto Burundi, tuwashe moto Afrika.
Hallelujah.
Hii ni chombo ambayo Mungu alituletea. Sikia, anaendelea akasema, ukinitazama wakati nitaenda. Naye mwenyewe Elia hakujua gisi ataenda. Naye mwenyewe Elia hakujua njia ambayo atapitia. Lakini anamwambia mtumishi, anasema ukiniona gisi niko naenda,
Nitakavyopaa.
njoo gisi nitakupa. Kitu ya kwanza hapo, Elia alitafuta katika Elisha kukue kitu ya uvumilivu. Kitu ya pili ambayo alitafuta kwa Elisha, alitafuta awe macho, afungule macho mara pili. Kama mama anafanya hivi, nijiulize kwa nini anafanya hivi.
Wana wako hapa
Kama mama anafanya haleluya, lugha yake.
wanaelewa.
Aha. Wewe unaelewa? Huko hawaelewi. Niko na lazima na nyie muelewe. Sikia, kuna maneno mazito mama alitamka hapa. Niko na miangalia, eske aba watu beko nasikia?
Je, hawa watu wanaelewa?
Anaanza histoire munea. Mungu anamupa maono ya shule.
Anaanza historia katika sufuri.
Ya shule munea
Sufuri, hapakuwa kitu.
anaenda kuangalia watu wanasema Kiingereza, wanaenda Kenya, yeye anaanza shule. Jifunze kwa mtu ambao aliweza kutawala mbele. Wakati moto ilishuka, shari ya moto,
Gari la moto.
gari ya moto wakati ilishuka ikambeba Elia. Elia anaanza kupaa, Elisha anafungula macho, mavumbi kaingia.
Oh.
Jua alipanda na moto na hewa ya kifulifuli, buchanga iliingia kumacho.
Kisulisuli
We mtumishi, we Mkristo, wakati uko naangalia mtumishi mbele yako, umwangalie na macho ya kiroho. Hata mchanga ikiingia, unasukula meno, unasema sitakuacha, nitaenda na wewe mpaka nipokee kenye kiko muweye kinibaki na mimi. Kuko watu ambao mchanga ikibaingia kidogo anahama kanisa, mayani inamwingia kidogo anahama kanisa. Kwanza mlimani hakuna moto. Wewe uko baridi, sie tuko moto. Hapa tuko na moto. Ni wewe macho yako jo iliingia buchanga. Buchanga wanasikia.
ya mchanga.
Kuliingia na mayani. Jo kwa maana huoni tena. Unaanza hata mchanga na kuingia kuwa kama ule kipofu wa Yohana. Biblia inasema wakamuuliza eti ni ule, ni ule, ni ule, ni ule. Akasema wandugu, kama ni msharati, kama ni muuaji, kama ni nani, mi sijui. Kenye mi najua nilikuwa kipofu, mi naona. Kenye mi najua nilikuwa tasa, mi nazaa. Kenye mi najua nilikuwa maskini, Mungu wa mama yangu ananibariki. Kenye ninijua nilikuwa sina kazi, nikaenda mlimani moto nikapata kazi. Kenye mi najua nilikuwa msimbi, nikatoka nikaenda mlimani moto nikapata mume. Kenye mimi najua.
Hallelujah.
Sifatane na maneno madhaifu, achana na madhaifu wako. Unaona nini? Wewe kazi yako ni kuona madhaifu yangu. Soma Zaburi, Psalm
Zaburi
127,
127
tunaanza mbili yake.
mstari wake wa pili.
Nisome Zaburi 127 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye umpa mpenzi wake usingizi.
Psalm 127
127.
anzia tatu yake.
Mstari wa tatu anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana.
Pole pole papa, pole pole, nataka nimalize hapa.
Amen.
Tazama wana jo urithi wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana. Endelea.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Uzao wa tumbo ni dhahabu. Endelea.
Thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa,
Kama mishale mikononi mwa shujaa.
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Simama, simama, fanya mkono wako hivi. Kaa, siamaliza. Fanya mkono hivi. Sema kama mishale mikononi mwa shujaa.
Kama mishale mikononi mwa shujaa.
Alisema mikononi mwa mashujaa.
Hapana.
Ha?
Shujaa.
Alisema
Shujaa.
Eske nikutaie ule shujaa?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Hapa kumulimani, hapa mlima wa moto, tuna shujaa huyu
Mmoja.
mwenye si bote tuko mishale. Mishale.
Amen.
Na ule shujaa ni mama.
Mimi sina Mungu. Na mtu asikuoge anakuja kwa hii madhabahu, Mungu wangu amesema. Wewe hauna Mungu, kaa kimya. Mwenye iko na Mungu iko hapa. Mwenye iko na Mungu iko hapa. Sie wote tunatumika chini ya mafuta yake. Sasa Biblia inasema sie wote tuko mishale, kama mishale katika mikononi ya shujaa. Ule shujaa sasa jo mama, yeye iko naona. Anasema mbele hapo mbele, anasema ninakutarajia miguu yako nayo iende Dubai, iende Shin. Anakubulula kama nani?
Anakuvuta kama mshale.
Anakubulula kama mshale.
Anakuvuta kama mshale.
Anakuvuta kama mshale. Kisha anakutupa.
Baadaye anakuachia
Sasa unaenda, mama atakula nyama. Mwenye anakulaka nyama ni mshale.
mshale.
Wangapi wanapenda siku ya leo tuwe mishale ya mama? Mama tusukume. Mama tusukume. Kiakili akusukume, kimawazo akusukume, kiuchumi akusukume, akuburule kisha kuache. Rutu, Biblia inasema, nimalizie hapa. Rita akasema, kamwambia mamuko yake, usinitume niende mbali na we.
Lutu
Amen. Usinitume niende mbali na we. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwenye utakufa na mimi nitakufia pale. Sikia, ukiona mama na macho ya mwili utabakia kimwili mwa hii kanisa. Na hautabenefisie hata na baraka hizi.
hautafaidia.
Me ukimwona na macho ya kiroho, unajua kama hapa ni mtoni wa chemuchemu ya baraka ya uvuvio, nifunguliwe ili nipande tena zaidi. Ukiona ile macho.